Huyu ameenda wapi? Haleluya. Haleluya. Ama mjanimisi jamani? Mmenimisi kweli? Mbona ni za huzuni hizo tabasamu zenu? Haleluya. Haleluya. Mimi kusema kweli niko mahali nafanya kazi, lakini nimekuwa mtu mwaminifu sana kutoka bosi wangu. Haleluya. Nashukuru kwa matendo ya Mungu ya Bwana jinsi anavyonitendea, maana kwa kweli ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani. Haleluya. Sije mkaona basi huyu jamaa ali backslide akarudi kwa Uislamu. Haleluya. Siko kule tena, mimi ni wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Najivunia akiwa ndani ya Yesu. Haleluya. Nilikuwa nimepotea, lakini maandiko yanasema mwana mpotevu alipopotea alirudi tena kwa babake na akamtafuta na akaomba msamaha. Haleluya. Yesu ni upendo, upendwa. Kama una ushuhuda ya kumshuhudia Mungu, mwambie Bwana ni asante. Na njoo mshuhudie Mwenyezi Mungu. Haleluya. Maana haijagharimu neema yako wala mapenzi yako, ni kwa mkono wake unaishi, unapumua. Hii moyo ni kama saa vile inavyopiga. Haleluya. Wakati wowote tu usijione perfect mbele za Mungu. Haleluya. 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 Kaa ukijua una kila sababu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kutoa ushuhuda. Haleluya. Kwenye ushuhuda kuna ufunguo. Kwenye ushuhuda kuna ukombozi. Kwenye ushuhuda kuna kuponyaji. Haleluya. Unamwambisha ule mwovu shetani. Haleluya. Haleluya. Mbona kanisa lina baridi jamani? Ama tuinuke kidogo turukeruke. Niwainushe kidogo turukeruke. Haleluya. Haleluya. Bwana ni mwema kila wakati. Basi kama una ushuhuda mshuhudie Mungu, ndio mbele za Bwana mshuhudie Mwenyezi Mungu. Ni hao tu wachache, Mungu awabariki.
Piga makofi, piga makofi, ongeza hiyo makofi ni kwa ajili ya Yesu. Tunaendelea na ushuhuda. Karibu kwa ajili ya ushuhuda. Tusimame tukuje tutoe ushuhuda jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwamba shuhuda ziko. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu analinda. Bila yeye ingekuwa siko bado, lakini ndio pumu anibwaga, lakini nashukuru Mungu ananitetea. Ni hayo na Mungu awabariki.
Amen. Tunaendelea. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imeni yenyu. Bwana Yesu asifiwe. Bado mpaka mabati yaanguke. Bwana Yesu asifiwe. Upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Niko mzima, ninazidi kumuona Mungu. Kulala na kuamka ni ushuhuda, si ndio? Wengine hawajaamka, wengine wako hospitalini, si tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamjakunywa chai leo. Nani amefurahia kama mimi? Si leo mmecheza mkatokwa na majasho? Nani hajasweat? Bwana Yesu asifiwe. Nani hajasweat? Nilikuwa na makomanda wawili pale nyuma wamekula ngoma kweli, watoto wadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamekula ngoma, nilikuwa nacheka pale nyuma. Niko mzima, familia yangu wote wako wazima. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu Paul amewasalimia, alisafiri jana kwenda Nairobi na amefika asubuhi na kamjukuu kangu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine usafiri na wasifike. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanalala njiani. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Mpo? Watoto wako wapi? Mbona hawakuji Sunday school? Ian, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wasiulizangi mtu mbona fulani hakuja, huwa napiga simu, Ian njoo hapa haraka. Watoto wetu wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mama. Watoto wetu wamepotea na ni sisi. Shuleni watu tunarausha watoto, si ndio? Mnaona huyu jamaa amekuwa mkubwa, anaendanga beach peke yake. Kuna siku nilimsomea juzi, nimemkemea nikamwambia nikifika kanisani leo mbele yako nitakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tunawachilia wanaenda beach peke yao, lakini kuja kanisani Tumelegea. Bwana Yesu asifiwe. Nilimpigia simu akacheka, nikamwambia Sunday na kuhitaji kanisani. Na cha ajabu leo amerauka, amenipata nimefika hapa saa 3. Ian, hebu salimia watoto wenzako na wamama na wababa, sawa?
Shalom.
Ni mtoto wa mamake Brenda, ni mtoto wetu wa Sunday school. Anaendanga beach peke yake Sunday na kuji kanisani. Wamama, tunalea watoto wetu aje? Hebu guza ule mama amekaa karibu na wewe. Siwache kuangalia mwenzako. Watoto wetu wako wapi? Bake Jose, Jose ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumeachilia watoto wetu sana. Shuleni tunawarosha saa 12. Lakini kuja kanisani tumesahau. Watoto wetu hawaji kanisani. Mtakuja kuulizwa na Mungu. Si ndio? Rebeka, usiniangalie. Tumeachilia watoto wetu sana sana. Huwa nikipata mwalimu wa Sunday school wewe inanihuzunisha sana. Si shuleni wazazi walimu wanachapanga watoto wenyu? Mbona mwendangi kupiga kelele? Hapa Teacher Bella akikuwa mkali mnakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Muangalieni, yeye amejitolea kufunza watoto wenyu Sunday school, hamtaki kuwaleta. Shuleni saa 11 wengine washamuka. Masi, mbona unachelewa kuja kanisani? Teacher Janet, hao wasichana unafaa uwakalishe uongeleshe. Shuleni wao wanarauka lakini kanisani hawako. Ninaongea na mama mwenzangu, mtoto wako anaweza fanya usione bingu. Ukweli urongo? Kumbe mnajua. Na simlete watoto Sunday school. Mayouth hawa sasa hivi. Mimi shaitwa nyanya na nashukuru nimeitwa nyanya nikiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie kabisa mwanangu. Wamama, shule zinafungwa, tujitoe kwa maombi. Tumeona kile kinaendelea. Jana mliona watu 15 walikufa na ajali. Nyinyi mnaona kama tunalipa Mungu kitu. Hapa nje ni pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua shule zinafungwa? Deno, si unataka upite mtihani? Jitoe kwa Mungu. Sawa sawa. Tuache kuacha watoto wakazunguke. Hiyo ni kanaendaga beach peke yake. Peke yake. Na kuji Sunday school. Tanunua kikoto saa hii. Mungu awabariki.
Amen. Ongeza hiyo makofi, haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Na mkinyolewa huwa mnanyamaza. Hiyo ni kijembe ama ni sindano? Ni kijembe. Amen. Unaambiwa dawa kila siku huwa ni uchungu, hakuna dawa tamu. Bwana Yesu asifiwe. Umeambiwa ukweli, na ukiambiwa ukweli, ukikubali ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea hapo kwa youth baadaye, tutaongea, nitawaambia, lakini nitawaambia Sunday ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia namshukuru Mungu, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Niko mzima hivi nilivyo na jamii yangu. Ninamshukuru Mungu, nimepata msiba. Labda utasema mbona ticha anasema nashukuru Mungu. Tuna Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sifai kushukuru kwa mema peke yake, hata kwa yale mabaya nafaa kumwambia Mungu asante, na utabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimepoteza nyanyangu, mzaa mamangu, ni nyanya wa upendo, ni nyanya wa kuchekesha, wa kufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameishi miaka yake ya kutosha. Mungu amempa umri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo amelala, amepumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwa huo muda wote ambao tumekuwa na yeye. Ninajua amelala kwa amani na ni mapenzi ya Mungu apumzike. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa kipindi hicho cha ushuhuda. Wacha tuamini na tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza na miguuni pako Bwana tunanyenyekea asubuhi ya leo. Asante Bwana ni kwa ajili ya neema na rehema zako, maana hakika Jehova zinadumu milele. Pokea sifa mwana wa Mungu ukiwa umeketi katika kiti chako cha enzi. Wacha Bwana ukaendelee kuinuliwa, maana Jehova umetenda makuu na ya ajabu katika maisha yetu, na ndiposa Bwana tukasimama mbele yako kusema asante. Hatutachoka wala kusita kusema asante, hatutachoka Jehova kukwambia asante. Tunazidi Bwana kuliinua jina lako, ni kwa sababu ni jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Pokea sifa ukiwa umeketi mahali pako pa juu. Endelea Bwana kuinua watu wako, endelea Bwana kubariki watu wako, ili Jehova wakazidi kusimama na kushuhudia wema wako. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru.
Amen.
Amen.
Naomba tukaweze kusimama. Simama tu mahali ulipo. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu ni asante kwa ajili ya mchana wa leo. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana Yesu ni asante kwa ajili ya wokovu. Mwambie Bwana Yesu ni asante kwa ajili ya msamaha wa dhambi katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunalibariki jina lako. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Tazama Bwana, bila wewe hatungeweza kuwa hapa. Jehova, tuko hapa kwa sababu imekupendeza. Hivyo tunalibariki jina lako na kusema ni asante. Asante kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetusamehea dhambi na ukatusaidia kuiona hata mchana wa leo. Tunakuinua tukisema wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu. Mgeukie jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Hebu mwongeleshe jameni, mwongeleshe tu, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana tunapoenda kuketi. Haleluya. Mtazamaji unayetutazama popote ulipo duniani, tunasema ni asante kwa kuchukua muda wako ili kuweza kuwa pamoja nasi. Kwa neema ya Bwana tunamshukuru Bwana kwa ajili ya ukuu wake. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya kibali. Pia tunamshukuru Bwana kwa ajili ya wokovu na msamaha wa dhambi. Nataka nigusie kitu kidogo. Kwanza, last week hatukukuwa live kwa Facebook, tulikuwa live kwa YouTube channel yetu ya Lubangi Ministries. Leo tumerudi katika Facebook. Kuna mambo tulikuwa tunajaribu kufanya ili kuona jinsi ya kukufikia kwa njia rahisi, na tumekuwa na mafundisho juu ya karama za Roho Mtakatifu, na kama tulivyofundishana wiki iliyopita, tulikuwa tunaangalia neno la maarifa. Katika somo hilo la neno la maarifa ambalo lilitoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8, kuna mambo sita tuliyotambua hapo. Nitapenda kukugusia kidogo, alafu tukiendelea na somo la leo. Tulikuwa tunaangalia its employment in scripture, the word of knowledge, its employment in scripture, yani neno la maarifa jinsi ilivyotumika katika maandiko. Tuliangalia jambo la kwanza, to uncover sin, kwamba neno la maarifa linafichua ama linafunua dhambi. Number two, to bring people to God, inaleta watu kwa Mungu. Number three, to give guidance and discretion, kuleta mwongozo na mwelekeo. Number four, to minister encouragement in periods of despondency, kuleta ama kuhudumia watu, kuwatia moyo wakati ambapo watu wamekata tamaa na kuvunjika moyo. Number five, to impart knowledge of future event, Kupatia watu ufunuo juu ya mambo yajayo. Number 6, to reveal hidden things, kufichua mambo yaliyofichika. Bwana Yesu asifiwe. And also another thing we discovered in the gift of the word of knowledge is that the operation of this gift, the operation of this gift, number one, it is supernaturally in character. Yani ni kitu cha kiungu kwa tabia yake. Number two, it operates by faith. Inatumika tu kwa imani. And number three, the revelation is received in one's spirit. Ufunuo huo unapokelewa katika moyo wa mtu. And number four, it is not essentially in a vocal gift. Sio tu ya kunena peke yake. Wakati inakuja, inakuja tu ndani ya moyo, unaipokea kwa imani. Mara nyingine unaweza kuitamka. Wakati unaitamka inakuwa vocal, lakini wakati iko ndani ya moyo imetulia, inakupatia ufahamu wa jambo fulani. Number 5, it may become vocal when shared with others. Inaweza tu kuwa ya kunena wakati inashirikisha mtu mwingine. And 6, any spirit-filled Christian who is willing to hear God's voice may experience this gift. Yeyote anayetaka kumsikia Mungu unaweza kupokea kipawa hiki. And number 7, it is an invaluable asset in the ministry of counseling. Ni kipawa kizuri sana wakati unapatiana ushauri. Unajua katika ushauri mtu anaweza kuwa kuna jambo hataki kuliongelea. Ni jambo ambalo kwake yeye ni siri, lakini ukiwa na kipawa hiki, kadri mnavyozungumza unaweza kufunuliwa juu ya jambo ambalo hataki kugusia. And also number 8, obedient action and response is essential. So wakati ambapo unapokea ufunuo ndani ya moyo, kutii ufunuo huo ni muhimu sana. Ya mwisho tuliona number 9, frequently manifest in conjunction with the word of wisdom. Mara nyingi inashirikisha kipawa cha hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapopata ufunuo, kuna jinsi ya kunena ufunuo huo, haswa kuhusu familia ama kuhusu mtu binafsi, kwenye mazingira ambayo kuna watu wengi, ni jinsi gani utatoa ujumbe huo. Ndio maana kipawa pia cha hekima kinahusika katika kipawa cha maneno la maarifa. Kinamsaidia mwenye kipawa hiki jinsi ya kufikisha ujumbe, kwa sababu hakiwezi kugawanya familia, hakiwezi kugawanya jamii, hakiwezi kukosesha watu heshima, bali kuna hekima ndani yake. Kwa hivyo hekima ni mojawapo ya kipawa katika zile vipawa 9. Leo badala ya kuendelea na somo la hekima, nataka tuangalie imani. Haleluya. Haleluya. Ni kwa nini nataka tuangalie imani leo? Siendi moja kwa moja kwa kipawa cha imani, bali nataka kuzungumzia neno imani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu katika mambo haya tumeyasoma, katika matumizi ya kipawa hiki kwenye kipawa cha neno la maarifa, kuna jambo tumeona hapa katika mambo 9 ambayo nimeyatamka, the operation of this gift. Katika matumizi ya kipawa hiki, jambo la pili kati ya mambo 9 tumegundua it operates by faith. Hallelujah. Kipawa hiki kinatumika kwa imani, si kwa sababu umeona kitu, si kwa sababu umeambiwa na mtu, badala yake ni kwa sababu unaamini kile Roho Mtakatifu anakufunulia ndani ya moyo wako. Nataka nizingatie jambo hili la pili, imani. Haleluya. Ndiyo, katika sehemu 9 kuna kipawa pia cha imani, lakini leo siangalii kama kipawa cha imani.
Ninaangalia tu imani, sehemu yake fulani ndio nataka tujifunze leo. Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 29. Kuna kitu maandiko yanazungumza. Marko chapter 9 verse 23. The Bible is saying something here. Jesus said, if you can, meaning if you can believe, said Jesus, everything is possible for him who believes. Kama unaweza amini, mambo yote yanawezekana kwake yeye anayeamini. Haleluya. Haleluya. Nataka unisikize kwa makini. Kipawa hiki cha neno la maarifa kinapokelewa ndani ya moyo. Ufunuo ama ufichuzi wa jambo ambalo limejificha kwenye maisha ya mtu. Unapokea ile ufunuo ndani ya moyo, na imani ndio inahitajika ili wewe ukuwe na ule ujasiri wa kuweza kutamka kile umeambiwa. Unahitaji kuamini kile unapokea ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu akazungumza, everything is possible for him who believes. Imani inamaanisha kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani inamaanisha kufanya nini? Kumtegemea Mungu. Hautegemei Mungu kwa sababu umeona. Hautegemei Mungu kwa sababu umeambiwa na watu, hapana. Ama umeona mambo na macho, hapana. Unamtegemea Mungu kwa sababu unaamini. Unapomwamini Mungu, ina maana unamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu alitenda dhambi katika bustani ya Edeni, maana yake ni kwamba aliacha kumtegemea Mungu. Wakati mwanadamu anatenda dhambi, ameacha kumtegemea Mungu. Haleluya. Wakati unaacha kumtegemea Mungu, utatafuta njia ya mkato kwa maisha yako. Utatafuta njia, utaanza kutegemea watu badala ya kumtegemea Mungu. Ninaposema utaanza kutegemea watu badala ya kumtegemea Mungu, nataka tuelewane. Mungu hatakuja ukimuona na macho, anakuja kutoka mbinguni akuletee kila ambacho alikuahidi. Atatumia watu. Haleluya. Lakini watu wanaokuja kukubariki hawatakuja kana kwamba ni Mungu amewatuma. Unaweza kuona kama ni kawaida, lakini ni ahadi ya Mungu kwa maisha yako inaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amekuahidi kazi, kazi ile utapata, kuna mtu anaitegemea, kuna mtu ameisimamia hiyo kazi, yeye ndiye anasomesha watoto, analipa nyumba, lakini Mungu anasema mimi nitakupatia hiyo kazi. Utaichukuaje? Kwa sababu tayari kuna mtu mwingine kwenye that position. Wakati Mungu aliambia wana wa Israeli, nitawapatia nchi ya Kanaani, haikukuwa bila watu. Kulikuwa kuna watu wanaishi walioamini ya kwamba hapa ni kwetu. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika tayari. Mungu ameahidi watu wengine kwamba atawapatia pale mahali. Haleluya. Haleluya. Tunapotafakari kwa kiwango hiki, nasikia kama hofu fulani ndani ya moyo. Sikia, wakati Mungu amekuahidi kitu, kile kitu kiko na mtu mwingine ambaye anachukulia ni chake. Usiposhinda mambo katika ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kawaida hautayaweza. Mambo yote unayoyaona yanategemea katika ulimwengu wa roho vile kumeamriwa. Katika ulimwengu wa roho kumeamriwa mambo ya kwamba hivi ndivyo yataenda. Wakati Mungu Anamwahidi Abrahamu ya kwamba nchi ile nitakupatia wewe na uzao wako. Nchi haikuwa utupu, ilikuwa na watu, watu ambaye walikuwa na haki ya kusema hapa ni kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa na watu wanaitwa wenyeji. Kama ni leo, labda wangekuwa na title deed, stakabadi ya kudhibitisha ya kwamba shamba hili ni letu. Lakini katika ulimwengu wa roho, Bwana akamwambia Abrahamu, nchi hii nitakupatia wewe na uzao wako. Abrahamu labda angemuuliza Mungu, itakuwako vipi na mimi najua kuna wenyeji? Kile kimeamriwa katika ulimwengu wa roho kitatimia katika ulimwengu wa kawaida. Ndio maana lazima tuishi kiroho ili tuelewe Mungu amesemaje juu ya maisha yetu ya baadaye. Wakati Adamu alitenda dhambi, aliacha kumtegemea Mungu, akaanza kujitegemea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii Mungu ameweka imani katika sehemu kubwa sana. Kitu kinachoitwa imani kina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Kupitia imani ndio tunamfikia Mungu. Huwezi mfikia Mungu kama hauna imani. Sababu imani inatutoa katika hali ya kujitegemea, sasa tunaanza kumtegemea Mungu. Unapokuwa na imani, ina maana umetoka katika hali ya kujitegemea. Mtu anajitegemea namna gani? Mtu anajitegemea anasema, mimi niko na masomo, nimesoma, niko na vibali, kwa hivyo lazima nipate kazi. Wa my friend, hautapata kazi kwa sababu umesoma. Hautatajirika kwa sababu umesoma. Utafanikiwa kwa sababu Mungu amesema utafanikiwa. Na ukiamini, ndiposa maandiko inasema ya kwamba tunamfikia Mungu kwa imani peke yake. Haijalishi hali yako ya kikawaida, hata kama inaonekana haiwezekani, lakini inawezekana kwa Mungu. Ndio maana Yesu akasema mambo yote inawezekana kwake yeye aliye na imani. Mambo yote. Hey, hebu ambia mwenzako mambo yote. Nataka kusikia mtu akiongea. Hebu mwambie mwenzako mambo yote. Ongeza sauti tena, mwambie mambo yote yanawezekana kwake yeye aliye na imani. Haleluya. Haleluya. Kumtegemea Mungu ndio kunaitwa imani. Hebu geukia mtu mwambie kumtegemea Mungu ndio inaitwa imani. Kwa sababu unategemea mtu ambaye haumuoni, mtu ambaye labda sauti yake hauyasikii kwa masikio ya kawaida. Imani inakusongesha mbele kuliko hali yako ya kikawaida ya kunusa, ya kusikia, ya kutazama na ya kugusa, ambayo inaitwa the five sense of the body. Faith advances you beyond your five senses. Si lazima uone, si lazima usikie watu wakiongea, si lazima usikie harufu, lakini ninaamini ya kwamba mwaka huu nitakuwa na nyumba yangu. Ninaamini mwaka huu hautamalizika nikiwa vile nilivyo. Ninaamini mwaka huu kuna mambo yatafanyika kwangu. Ninaamini mwaka huu watoto wangu watasoma. Ninaamini mwaka huu hii changamoto ninayo leo itatoweka katika jina la Yesu. Hiyo inaitwa imani. Maana imani inakusongesha mbele. Faith releases you from your limitation capacity. Kile kiwango ungekwama, kwa sababu ya imani unasonga mbele. Mahali walikuwekea mpaka ya kwamba hapa hatapita, kwa sababu ya imani unapita ile mipaka yako. Kuna Mipaka umewekewa kwa maisha yako. Wengine wanadhani sababu hajui Kiingereza hawezi kwenda mahali fulani, sababu hajasoma hawezi kwenda mahali fulani, sababu hauna pesa hauwezi kumiliki gari, sababu hauna pesa huwezi kumiliki nyumba. Ninasema kwa imani unaipokea na inakuwa yako katika Haleluya. Imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako imani ni nini? Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Biblia ndio inaeleza imani ni kitu gani. Unapotegemea neno vile linasema, utaanza kuishi tofauti na watu wengine wote. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Now faith is being sure of what we hoped for. Imani ni kukuwa na uhakika ya mambo ambayo tunayatarajia. Hebu ambia mwenzako, unatarajia nini katika maisha yako? Hebu mwongeleshe, mgeukie, mwambie unatarajia nini katika maisha yako? Imani ni kukuwa na uhakika ya yale mambo unatarajia. Let me surprise you today. Wakati unatarajia jambo, shetani anaweza inuka akakuletea mahubiri yake, akakwambia hii haiwezekani kwa sababu aliye mbele yako ni mbaya. Hii haitawezekana sababu hauna pesa. Hii haitawezekana sababu haujasoma. Hii haitawezekana maana ugonjwa huu hauna dawa, hauna tiba. Hii haitawezekana kwa sababu ulizaliwa namna hii. Hii haitawezekana kwa sababu kwenu kunakaa namna hii. Nataka leo nikuvunje moyo wewe ambaye unatarajia wengine wataishi vile walivyo. Ninasema hawataishi vile walivyo. Mungu anaenda kubadilisha maisha yao, maana imani ni kukua na uhakika ya mambo ambayo nayatarajia. Haleluya. Ile kazi yako ndogo ile ndio inaenda kuzaa mambo makubwa. Ndio maana maandiko yanasema usidharau mwanzo mdogo, palipo na nia pana njia. Ninasema ndani ya moyo wako, we ni mjamzito ama we ni tasa? Hebu geukia mwenzako mwambie we ni tasa ama ni mjamzito. Mgeukie mtu karibu na wewe mwambie we ni tasa ama ni mjamzito. Ni wajawazito peke yake ndio watajifungua. Wale ambaye hawawezi kubeba mimba wasitarajie kelele za mtoto ndani ya nyumba yao. Wale ambaye wanasema mi sina uwezo wa kubeba mimba hawatarajii kupata mtoto. Ninasema kubeba mimba ni kukuwa na matarajio. Anayetarajia kuzaa ni yule mama aliye na mimba. Ninasema hata wewe anza kujitunga mimba ya kwamba mwaka huu maisha yangu hayatamalizika namna hii. Hiyo ni mimba unaanza kubeba ya kwamba mwaka huu sitakuwa vile nilivyo. Hiyo ni mimba unaanza kubeba. Hiyo ndio matarajio, na maandiko yanasema imani ni kukuwa na matarajio, ni kuamini yale ambayo natarajia. Faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Ambia mwenzako, mimba ikianza si lazima ionekane. Unaweza kutembea mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado nakaa kawaida, lakini siku ile inaanza kuonekana, jua unaenda kujifungua katika jina la Yesu. Ninasema kila mtu tumbo yake ni tofauti. Kuna wale miezi miwili tayari kanachora, lakini kuna wale mpaka 4 hautaona chochote na kamebeba mapacha. Sijui yale we unatarajia ni kubwa kiasi gani, sijui yale ambayo we unaamini ni kubwa kiasi gani, lakini asubuhi ya leo nataka nikutabirie ya kwamba imani ni matarajio ya kitu, ni uhakika wa kitu ambacho nakitarajia. Nani anaamini ya kwamba kile unatarajia kinaenda kutimia, kile unatarajia kinaenda kubadilika? Wengine wanasema Ninaamini mume wangu ataacha ulevi, ninaamini mume wangu atabadilika, ninaamini watoto wangu watabadilika. Maana imani ni uhakika wa mambo ambayo unayatarajia. Sema amen. Hey. Biblia inaeleza imani ni nini? Imani ni uhakika wa mambo ambayo unatarajia, si yale unayaona, si yale watu wanasema. Watu wanaweza kukusemea vitu vingi sana, wengine watakutamkia mambo ya kukuvunja moyo, lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia usivunjike moyo sababu wanasema. Mtu asikuwekee alama ya full stop kwa maisha yako. Alama ya full stop inaweza kumaanisha ndiyo mwisho wa mstari ama wa sentensi, lakini nasema anayeweka full stop ni Mungu peke yake. Sema yes. Sema yeah. Imani ni utiifu wa kile ambacho Mungu anasema. Kama unasema una imani, Mungu amekwambia nini? Na je, we ni mtiifu wa kile Mungu amekwambia? Faith is obedient action in response to what God has said. Ndio maana wengi mnasemanga mna imani, lakini hamwezi kudhibitisha imani hiyo. Ukitaka kusema una imani ni wakati watu wanakusanyika kinyume na wewe, wanapanga mikutano ya kukuaibisha, wanapanga mikutano ya kukuletea aibu, lakini unawaangalia, unasimama, unasema Bwana amesema kila silaha itakayoundwa kinyume nami haitafaulu katika jina la Yesu. Unasimama kwa imani, unasema mikutano yenu na vikao vyenu havitasimama, maana imeandikwa, kila watakaokusanyika kinyume na mimi wataanguka kwa ajili yangu. Haleluya! Na hautasema hivyo kwa sababu una pesa ya kuonga polisi, no. Hautasema hivyo kwa sababu baba yako ni OCS, no. Hautasema hivyo kwa sababu mjomba yako anajulikana, hapana. Unasema hivyo kwa sababu neno la Bwana linasema. Haleluya! Neno la Bwana linasema mikutano yao yale wanakaa asubuhi mpaka jioni, wanapanga vile watakuaibisha, wanapanga vile utaaibika. Ninasema wataanguka, ninasema watasambaratika. Maandiko yanasema yale mashimo wanakuchimbia watatumbukia wenyewe, yale mashimo wanachimba wataingia wenyewe, maana imeandikwa na kinywa la Bwana limeanena. Haleluya! Hey! Ambia mwenzako hiyo ndio imani. Ambia mwenzako hiyo ndio imani. True faith is expressed, number one, obedience. Imani ya kweli inathibitishwa ama inadhihirika kupitia utiifu. Kupitia nini? Utiifu. Unajua kuna kitu kinavuruga utiifu. Wakati Bwana anasema iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema iweni watakatifu maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu, tayari chanzo cha ushindi wa ahadi yote ya Bwana inaanza kufanya kazi kuanzia mstari huo. Mathayo 5:48. Mathayo 5:48. Iweni watakatifu maana mimi Mungu wenu ni mtakatifu. Inamaanisha nini? Msifanye dhambi yoyote. Mnapoishi jitakaseni kila wakati. Ndio unaanza kutunza utakatifu. Unaweza kufanya dhambi katika mawazo, unaweza kufanya dhambi katika yale maneno unayatamka, unaweza kufanya dhambi katika vitu ambavyo unatazama, unaweza kufanya dhambi katika mambo ambayo unapenda kuyasikiliza. Na hapo basi ambia Bwana, nisamee mawazo yangu, nisamee macho yangu, nisamee midomo yangu, samehea miguu yangu, samehea mikono yangu, na uleta mwili wangu mbele zako, utakase mwili Huyu ni mtu ambaye anajiweka katika hali ya kujitakasa. Unapojitakasa, unapoishi maisha matakatifu, unakuwa yule anayeitwa mtakatifu wa Bwana. Haleluya. Sasa obedience ni kifunguo cha kwanza kinachothibitisha kwamba wewe una imani. Anza na kujitakasa, anza na kutubu, kimbia dhambi, epuka dhambi, alafu endelea kujitakasa. Jambo la pili, action. Lazima ukae ufanye yale maandiko yamesema. Kumbuka kila ahadi ya Mungu ina conditions. Praise be the name of Jesus. Every promises of God ina masharti nyuma yake. Hakuna ahadi ya Mungu ya bure. Maandiko yanasema wakikubali na kutii watakula mema ya wapi? Ya mbinguni. Halo, watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watakubali na kutii watakula mema ya mbinguni ama ya duniani? Oh, watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watatubu na kuziacha dhambi zao, watakula matunda ya mbinguni ama ya duniani? Ya duniani. Matunda ya nchi. Kuna ahadi zinakuahidi matunda ya duniani na kuna ahadi na kuahidi matunda ya mbinguni. Lazima utofautishe. Kuhusu matunda ya duniani, matokeo yake ni yale maisha unayaishi. Maisha ya shida, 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 shida. Na hayo ina maana matunda ya nchi wewe hauyao, wewe hayakufiki. Wewe unaishi na shida ukiongojea kwenda mbinguni. Mimi nasema hapana. Mimi kabla niende mbinguni lazima na mimi nisikie utamu wa hii dunia. Sema amen. Hey, tell your neighbor, kabla sijaenda mbinguni lazima na mimi ni enjoy vile wengine wanasikia katika jina la Yesu. Lazima nifike mahali mke wangu hatakuwa na shida ya kwenda saluni, akikohoa tu mimi natapika. Lazima nifike mahali watoto wangu hawatakuwa na stress, wakisema tunataka pizza leo, mimi napeleka watu wanaenda kukula. Wakisema mimi nataka hivi, inafanyika mara moja. Kabla nikufe lazima nijisikie na mimi ni baba. Haleluya! Nyinyi wazazi mko hapa, mnajisikianga namna gani wakati mwanao analilia viazi barabarani na huwezi kumnunulia? Hey, kuna wengine amwendangi na watoto supermarket. Si aibu, hasira na uchungu vile katakuaibisha. Maana ukipita nako kwenye ile line ya mabiskuti na majuisi kanaweza kukuletea aibu ile hujawahi ona. Kesho siji na wewe tena. Lakini nataka nikwambie, lazima na wewe uende nao bila kuogopa. Akisema mami nataka hii, namwambia weka ndani ya hiyo gari twende nalo. Kile kanachukua unabeba unaweka pale, alafu unafika pale kwa counter unatoa tu kadi yako unawekelea pale. Utamu wa kuzaa, utamu wa kuitwa mama, utamu wa kuitwa baba. Sema matunda ya nchi nitayakula kabla ya kwenda mbinguni. Namwambia Yesu, zuia kidogo usije. Mimi nikikutana na wale watu wanasemaga Yesu njoo, mimi nasema kwendeni huko mashetani. Yesu usije sahi, subiri kwanza ahadi zangu zitimie. Ambia Bwana, Bwana subiri kwanza na mimi nisikie vile utamu wa hii dunia ulionikabidhi ulivyo. Mimi sitaki kufa saa hii. Ambia mwenzako sifi saa hii. Mwambie kama vile alimuongezea Ezekieli miaka 15, hakumuongezea wiki mbili ambapo ni siku 14, aliongeza miaka 15. Na mimi niongezewe miaka 150 nisikie utamu. Hata kama nitatembea na mkongojo, lakini watoto wangu na wajukuu wameniwekea watu wa kunitembeza. Haleluya! Hey! Hata kama nitatembea na mkongojo, vitukuu vimenizunguka vinasema grandpa, babu twende namna hii. We, wekelea babu maji ya kuosha miguu.
Kabla sijakufa, ambia mwenzako hiyo, kabla sijakufa lazima niyapitie. Hiyo ni imani. Haleluya. Action. Imani na kupeleka katika matendo ya kile Bwana amesema. Actions in response to what God has said. Fanya kile Mungu amesema. Kama Mungu anasema jitakase, jitakase. Kama Mungu anasema tubu, tubu. Kama Mungu anasema kimbia dhambi, kimbia na usiangalie nyuma. Haleluya. That is action. Kuna mahali maandiko yanasema kuna wakati wa kuongea na wakati wa kufanya nini? Sasa mwambie Mungu, nifunze pa kunyamaza ni wapi, nionyeshe pa kuongea ni wapi, ili niyafanye mapenzi yako. Sema amen. Hearing God's word. Kusikia neno la Bwana, kutamani kusikia neno la Mungu, mahubiri namna hii. Hapo ndio imani yako inaanza kukua. Hapo ndio imani yako inaanza kujengeka. Sikia, pasipokuwa na mtu anayekuongelesha hautaelewa na hautashika kitu. Tamani Mungu aongee ili ushike kitu. Bwana Yesu asifiwe. Now, faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Si lazima nione, mimi ninaamini Mungu amenitayarishia baraka na mwaka huu nitabarikiwa. Sema amen. Usiniulize maswali, hapana. Mimi najua kuna kitu Mungu ananitengenezea. Ambia mwenzako, hata mimi kuna kitu natengenezewa. Hata kama yale ninayoyatarajia haionekani vile nilikuwa nafikiria, najua Mungu anafanya kazi. Sema haleluya. Haleluya. Faith means having trust. Imani ni kumwamini Mungu, si kuamini watu. Watu watakuvunja moyo. Kumbuka kitabu cha Yeremia kinasema, amelaaniwa amtegemeaye nani? Usitegemee mwanadamu, tegemea Mungu. Sema Mungu anajua kesho yangu. Mungu ananipangia kitu. Kuna kitu Mungu anapanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini Mungu, assurance ama ujasiri. Usimame hivi na waambie watu, kesho yangu haitakuwa vile mnaniona leo. Mwaka huu hautamalizika vile mnaniona leo. Ni mtu aliye na uhakika, mtu aliye na confidence. Acha niwapatie mfano. Mwanamke ambaye ni mrembo anatembeanga namna gani? Haleluya. Mwanamke ambaye ni mrembo anatembeanga vipi? Hebu angalia, we kama unajiamini we ni mrembo, utakuwa unatembea hivi? Wakati unajua we ni mrembo alafu unatembea hivi? Hapana, mwanamke mrembo anatembeanga hivi. Sababu anajijua yeye ni nani, anapokanyaga anakanyaga akimaanisha, sema amen. Lakini yule hajielewi, anatembeanga tu amejiachia achia tu hivi anaenda enda. Lakini yule anajielewa, anajua mimi ni wa maana. Kuna kamsemo mimi napendanga kanasema, ukivaa suti usianze kuongea ongea sana, kuongea ongea sana, achia watu wa t-shirt. Bwana asifiwe. Kale kamsemo nikikasikia mimi nasikiaga furaha. Ati ukivaa smart suti usichekecheke sana na kutembea ovyo ovyo. Kutembea ovyo ovyo na kuchekacheka ovyo ovyo, achia watu wa t-shirt. Wewe ukivaa suti ni mtu mkubwa, ni mtu wa discipline, hauongei sana. Wewe uko tu namna hii. Sababu najua na hauna pesa, sababu ya kinguo tu kinakufanya unatulia namna hii. Haleluya. Imani ni kukua na ujasiri wa kitu ambacho unatarajia. Yaani unaamini ya kwamba kile mama nani ameniambia atanipatia. Hivi nikikwambia kesho, Rebecca, si wewe ni Rebecca? Kesho njoo hapo ofisini saa 10. Nataka nikupatie 10,000 ya biashara. Ukitoka hapo unatokaje?
Unatoka hapo ukienda nyumbani mbio ili usiku ufike kukuche, ile jioni ifike ukuje chukue elfu ngapi? Na ni wakati hauna kitu. Mwanadamu anakuahidi njoo kesho nitakupatia pesa ya biashara. Unasikianga vipi ndani yako? Je, mwanadamu ukienda ukifika hiyo kesho ofisi imefungwa, hakuna mtu. Ukipiga simu mteja. Inawezekana ama haiwezekani? Na utakaa hapo ofisini uking'ang'ana na simu. Wacha nipige ya mama mchungaji nione kama mchungaji yuko vipi. Piga ya mama mchungaji, ni mteja. Unaanza kushikwa na kiazi kwako. Unaanza kushikwa na mabaridi. Aliniambia nikuje kesho saa 10 nipate 10,000 ya biashara. Simu haiendi, ofisini hakuna mtu. Unaulizia majirani, je, mchungaji amekuja? Hajafika leo. Da, kwani ni vipi? Kesho kinipata. Jana simu ilizima bwana. Okay, simu ilizima, mbona hukukuja? Kuna mambo nilikuwa natarajia ijengiana, wewe vumilia tu. Huyo anaitwa mwana. Lakini Mungu akikwambia kitu lazima kitatimia. Mara nyingi ahadi za Mungu hazitimii kwa sababu alipotuahidi tulikosa kutafakari. Mungu amekwambia nitakubariki, watoto wako watakuwa kichwa na wala sio mkia. Usingojee wakuwe kichwa, utawaona wakiwa mikia. Wakati Mungu amekwambia watoto wako watakuwa kichwa na wala sio mikia, anza kazi ya kuwalea katika njia za Mungu, ndio ile ahadi ifanye nini? Hata watoto wangu wanaweza kurogwa na hata wakauawa na uchawi, na mimi ni baba yao, ni mchungaji. Sababu gani? Wataenda kuishi maisha ovyo ovyo sababu baba yao ni mchungaji. Uchungaji wangu utawasaidia. Wakati mzazi anaombea watoto wake, maombi yale kile itafanya, kama watoto ni waovu, ile maombi inaweza kuzuia ghadhabu ya Mungu juu yao, lakini haitawazuia wasipate ghadhabu ikiwa hawatabadilika. So usiwaombee tu watoto wako peke yake, badala yake uwafuate, uwakanye yale wanayoyafanya. Ndio wakati Mungu atasema nimezuia, lakini unaona haiwezekani. Akiachilia ghadhabu, utakuwa na sababu ya kuwaambia si niliwaambia. Hapo watashtuka. Sijui kama mnanielewa. Mama mchungaji amewaambia watoto wenu hawakuji kanisani. Watoto hawana mamlaka dhidi ya we mzazi. Ni we mzazi ndio na mamlaka, na we ndio naruhusu wasije kanisani, sio wao. Ukikaa ngumu watakuja ama hawatakuja? Ukifuatilia wanakuja ama hawatakuja? Mbona shuleni wanaamkanga wenyewe bila we kuamsha? Sababu ulikaa ngumu. Unaangalia school fees ile ulilipa. Ndio maana mtoto akikataa kwenda shule, kile kinaumanga mzazi ni nini? School fees. Kama ingekuwa ni ya bure, wapewe uniform huko, wapewe chakula huko, walipiwe pesa ya mtihani huko, wapewe transport ya kwenda na kurudi huko. We hakuna kitu unatoa. Itakuuma wakikataa kwenda. Inakuuma maana school fees uliingia mkopo. Ulikopa na haujamaliza kulipa, alafu wanakataa kwenda shule. Maumivu yanakuwa double. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hayatimii kwa sababu we pia hujakaa kwenye njia ya kupokea. Listen, unasema unasafiri Nairobi kesho. Unakata tikiti ya SGR ya gari moshi, unakata tikiti ya ndege, unakata tikiti ya basi. Safari hiyo inaanza kesho asubuhi saa 3. Kama ni ndege unafaa kuwa pale saa ngapi? Saa 1. Kama ni kwa basi unafaa kuwa pale saa ngapi? Saa 2. Gari ni ya saa 3. Wewe unafaa kufika pale saa ngapi? Wewe uko na tikiti, hutaki kutoka, bado uko nyumbani, unaongojea saa 3 ndio utoke. Utapata ile gari? Utapata hiyo ndege? Utapata hiyo gari moshi? Kwa nini? Ahadi za Mungu zinakaa namna hiyo.
Wakati Mungu amekuahidi, hebu angalia nyuma ya ahadi, Mungu anataka ufanye nini? Wana wa Israeli walipokataa kusikiza kile Mungu amewaambia, walikufia jangwani. Hata leo ni hivyo hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Having faith in God involves an exchange of self-trust for God's trust. Wakati unasema unaamini Mungu, inaondoa ile hali ya kujiamini na kujitegemea. Sasa unaanza kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. That is what faith means. We stop trusting ourselves and instead we start trusting in God. Hallelujah. We abandon reliance on our limited source of knowledge and start receiving from his unlimited source. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini Mungu ni kuacha kujitegemea na kuanza kumtegemea nani? Mungu. Now, how faith works. Imani inafanya kazi namna gani? Kitabu cha Warumi 3:27. Nataka uone jinsi imani inafanya kazi. Romans 3:27. Hallelujah. Hallelujah. Where then is boasting? It is excluded. On what principle? On that of observing the law? No, but on that of faith. Haya majivuno yanatoka wapi? Majivuno na kiburi yanatokana na kwa sababu hawa watu wanatimiza sheria ya Mungu? No, bali yanatokana na kwamba wanamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Is to operate in our lives continually no matter what the circumstances. Imani inafaa kuendelea kwa maisha yetu kila wakati, haijalishi hali yetu ya maisha inakaa namna gani. Unaangalia jirani yako amekuacha kwa ile plot, amenunua plot yake, amejenga, ameenda kwake. Sema hata mimi ikifika na mimi natoka, maana hata mimi nitakuwa na kwangu. Haleluya, haleluya. Wakorinto wa pili 5:7. Sikia vile maandiko yanasema. 2 Corinthians 5:7. We live by faith, not by sight. Hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani. Chochote ambacho umeambiwa ni chako na wanadamu, sema ikiwa Mungu amekiruhusu nitakichukua. Listen to me. Mwanadamu amekuahidi kitu, badala umwangalie yeye, unaangalia Mungu. Sema ni asante sana, Mungu akubariki, kwa sababu Mungu ameruhusu nitakichukua. No matter who promised you, how violent he is or how ruthless he is. Aliyekuahidi anaweza kuwa mtu mbaya, lakini ikiwa Mungu amemwamrisha akupatie, utachukua. Nasema kama Mungu ameamrisha mtu akuletee kitu fulani, utakichukua. Wacha kudarau, wacha kusema huyu ni mwanadamu, mimi sitegemee. Mwanadamu atatumikishwa na Mungu. Wana wa Israeli wakiwa utumwani, mfalme wa hiyo nchi ndio aliamuka akasema, fungulia hao watu warudi kwao wakajenge nchi yao. Haleluya, haleluya.
Tunaishi kwa imani, sio kwa kuona. Si lazima tuone, lakini ikiwa Bwana amesema, amesema. Yakobo 1:5. Yakobo 1:5 na 6. Maandiko yanasema, if any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. Nataka hii tafsiri. Hebu sikia hii tafsiri kwa makini, naipenda. If any one of you lacks wisdom, he should ask God, sikia hapa, who gives generously to all without finding fault, comma. My dear, Mungu anaweza kukupatia kitu bila kuangalia makosa yako. Anapofanya namna hiyo, haina maana uendelee kukaa katika yale makosa. Hey, listen people. God can give you something without looking at your fault. Kuna watu wanasema huyu ni mwenye dhambi, hastahili kutendewa haya, lakini Mungu haangalii mambo mengine, akiamua anakupatia hata kama we ni mwenye dhambi. Sikia maandiko. Kama kuna mtu amepungukiwa na hekima, anafaa kumuomba Mungu ambaye anapeana kwa ukarimu bila kuangalia makosa. Bila kuangalia makosa. Yule mwanamke alisemekana ameshikwa akizini. Yesu akawaangalia akawaambia, asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga na mawe. Iliwashinda. Watu watakuangalia wakuhesabie makosa ya jana, wakuhesabie makosa ya leo, wakuhesabie ya juzi, alafu wanasema hustahili kupata hii kwa sababu ya pale na hapa na hapa. Yusufu, wakati ndugu zake walimwangalia, waliona kijana mwenye kiburi, kijana mwenye kujiinua, kijana mwenye kujipenda, kijana anayejisikia. Hawa ni ndugu zake damu moja. Nataka ushike haya. Ndugu zake wa Yusufu walipomwangalia waliona kakijana kenye kiburi na madharau na kujiinua. Hawa ni ndugu zake. Wale waliomnunua kwa ndugu zake walipoenda naye wakimwangalia waliona ni biashara, waliona Yusufu ni dili. Sikia, wakati ndugu zake wanamwangalia alipowaletea chakula walisemaje? Ndio huyo muota ndoto, wacha tumuue tuone vile ndoto yake itatimia. Ndugu zake wakimwangalia wanaona huyu ni wa kuuawa, alafu tuone vile ndoto yake zitatimia. Badala wakamweka kwa shimo. Akiwa kwa shimo wakakubaliana wamuuze kwa wale wafanyaji biashara. Wafanyaji biashara walipomchukua Yusufu wakitembea naye, walikuwa wanaona faida ile watapata kupitia Yusufu. Listen to me carefully. Wafanyaji biashara walipokuwa wanaenda na Yusufu, waliangalia ile pesa wamelipa watapata zaidi. Walipofika naye kwa Potifa, Potifa akamwangalia akampenda, akasema mimi napenda hii biashara yenu, nataka mniuzie. Wakampiga bei zaidi ya ile walimnunua nayo, wakapata faida. Yusufu akaenda kwa Potifa. Potifa akimwangalia Yusufu anaona mtumwa, mfanyakazi wa nyumbani kwake. Ambia mwenzako amka. Potifa akimwangalia Joseph anaona mtu, akamwacha nyumbani akaenda kazini. Mke wa Potifa akimwangalia Yusufu anaona handsome. Mke wa Potifa akimwangalia Yusufu anaona handsome. Haoni utumwa ndani yake, haoni kuota ndoto ndani yake, haoni kiburi ndani yake, anaona handsome wa kumfurahisha mwili.
Lakini Yusufu vile anavyojiona, hajioni vile ndugu zake walimuona, hajioni vile wafanyaji biashara walimuona, hajioni vile Potifa amemuona, haoni vile mke wa mdosi amemuona. Akamwambia mke wa mdosi, siwezi kukugusa, we ni mke wa bosi. Mama alipong'ang'ana, Biblia inasema Yusufu alitoka mbio akamwachia koti. Baadaye Bwana aliporudi akamwangalia Yusufu, hakuona mtumwa, aliona mbakaji. Nataka uone vile maisha ya mtu inaenda ikibadilishwa. Alimwangalia siku ya kwanza akaona mtumwa, akirudi kazini akaona si mtumwa, akaona mbakaji aliyetaka kubaka mke wake. Lakini Yusufu anajionaje? Au anapomuona namna hiyo, yeye anajiona. Baba yake aliyemzaa anaitwa Yakobo. Yakobo akimwangalia Yusufu anaona mtoto mzuri, mtoto mtiifu, mtoto mwenye maono. Mungu naye mbinguni anamuonaje Yusufu? Anamuona mtumishi wake mwaminifu. Mi kama ni wewe ningepigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mungu mbinguni hamuoni Yusufu vile baba yake anamuona, vile ndugu zake wanamuona, vile wafanyaji biashara wanamuona, vile mke wa Potifa anamuona, vile Potifa anamuona. Potifa alimwangalia akaona huyu ni mbakaji, anastahili jela, akapelekwa jela. Akiwa jela, wakimwangalia wanaona mbakaji ambaye amefungwa maisha. Lakini Mungu mbinguni anamwangalia anasema, mwanangu mwaminifu. Listen to me. Wakati uko na imani utaangaliwa tofauti na Mungu. Watu watakuangalia tofauti. Kuna wale wanakuangalia wanasema malaya, wanasema mtu wa kiburi, wanasema muongo, wanasema mchawi, wanasema malaya, wanasema kiburi. Lakini Mungu akikuangalia anaona nini? Ndio maana maandiko yanasema Mungu angalii vile watu wanaangalia. Yeye Mungu akikuangalia anaona tofauti. Je, uko na uhakika saa hii Mungu akiwa mbinguni anapokuangalia anakuona namna gani? Mimi kama mchungaji nitaona unasinzia kanisani. Mimi kama mchungaji nitakuona we ni mgumu, hautoangi sadaka, tukiwa na mchango hata ushughuliki. Mimi kama mchungaji nitakuona wewe unachelewa kuja kwa ibada. Lakini Mungu anakuonaje wakati wa matoleo? Wakati wa matoleo aliye mbinguni anakuonaje? Anasema, mwanangu, usijali, nitakubariki na wewe utakuwa na kitu cha kusapoti huduma yangu. Usijali vile mchungaji anavyokuelewa, usijali vile watu wanakuelewa. Mungu anakuonaje? Ni mwenye imani ndio Mungu anamuona vizuri. Akiwa jela, mkubwa wa jela akimwangalia Yusufu anaona mbakaji. Siku ya Bwana ilipofika, sema siku ilipofika, akatolewa akaenda kwa mfalme. Mfalme alipomwangalia Yusufu baada ya kutafsiriwa ndoto, aliona mdogo wake katika mamlaka, aliona waziri mkuu. Vile Mungu alikuwa anamuona Yusufu kwenye maisha yake tangu ujanani, alikuwa anamuona huyu ni mtu ambaye ataokoa wengi, huyu ni mtu ambaye atasaidia wengi, lakini watu hawakuwa wanamuona namna hiyo. Kila alipokuwa anatafsiri ndoto, kuna wengine waligeuza ndoto yake kuwa sababu ya kumchukia hadi kiwango cha kumuua. Lakini Yusufu hakubadilisha msimamo, aliendelea kumwamini Mungu. Wakati bibi ya bosi anataka kumchafua, Yusufu akasimama imara katika imani, akasema siwezi kumkosea Mungu. Lakini hakuna aliyeona uaminifu ndani ya Yusufu. Wakati wanamuona ni mtumwa, wakati wanamuona hana maana, yule mama alikuwa anaona handsome wa kulala na yeye. Sema kila mtu ananiona tofauti.
Hebu ambia mwenzako unanionaje? Ambia mwenzako unanionaje wewe? Watu watakuona we ni maskini leo, lakini baada ya miezi michache, baada ya miaka michache watasema hapana, vile tuliona sio hivyo. Ilifika wakati ndugu zake wakakuja, walipotambua ya kwamba huyu ni mdogo wao, yule ambaye walimuona kama mwenye kiburi, yule ambaye walimuona kama hafai, leo wanaona mtu tofauti. Ilitimia ama haikutimia? Haleluya. Mstari wa 6 Yakobo 1, maandiko inasema, but when he asks, he must believe and not doubt, because he who doubts is like a wave of the sea blown and tossed by the wind. Unapoomba, amini ya kwamba Mungu amesikia na atatenda, na ukae katika hiyo hali ya kuamini. Lakini pasipo imani ni kama bahari iliyochafukwa na mafuriko. Haleluya. Number 1, kuna mambo matano nataka tuangalie kwa haraka. Number 1, God gives us faith. Mungu anatupatia nini? Imani. What does it mean? Kitabu cha Warumi 1:17. For in the gospel a righteousness from God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith. Hata kitabu cha Habakuki 2:4 nasema hivyo. Narudia tena Warumi 1:17.